Kama radi usiku wa mawingu, mwanga wako wa ghafla katika giza kuu, moyo wa mtu mpweke umeupata, mara moja kila kitu umekifuta. Penzi la dharura limejaa mishale, linasema usiku bila onyo wala malezi. Ni kama moto mwituni wasifia, unachukua yote halafu unatoweka. Hizo ahadi kwako zilikuwa ni za upepo, hakuna mizizi kwa neno lako la mapendo, na kila dakika ilikuwa danganya toto, kama kioo kilichovunjika kwa kugonga jiwe moto. Penzi la dharura limejaa mishale, linasema usiku bila onyo wala malezi. Ni kama moto mwituni wasifia, unachukua yote halafu unatoweka, unatoweka.
Shida ni unanizuia nisipite?
Mary, nimekuwa nikutafuta kwa muda mrefu sana. Kuna jambo nataka tuzungumze.
Oh, niambie nakusikiliza.
Mary, naomba uniambie ukweli. Una mahusiano na HP sivyo?
Sisi na HP hatuna mahusiano, ila ni marafiki tu na hakuna kingine, ndio.
Marafiki?
Basi hamna kingine tofauti na hicho.
Ni marafiki?
Ndio.
Kweli na uhakika ni marafiki? Basi sawa kama ni marafiki, lakini nakupa onyo. Usisubutu kukaa naye karibu, kumsogelea, hata salamu sitaki. Na usipofanya hivyo, nitafanya kitu kibaya maishani.
Lakini yule ni HP, ana uhuru wa kuongea na kila mtu. Sijakuelewa sasa hapo shida ni nini?
Na mimi ni Edigero.
Kwa hiyo unatumia uedigero wako kuendesha kila mtu, si ndio?
Sikuendeshi, nakwambia. Sawa, nakwambia sikuendeshi. Sasa sio kwamba hapa nimeongea huku yametokea huku, unielewe. Umenisikiliza vizuri? Au unaona hapa naongea pumba sieleweki?
Nimesikia edigero wa shule.
Umesikia hujaelewa?
Nimeelewa na kusikia.
Kama umenielewa tembea.
Penzi la dharura limejaa mishale, linasema usiku bila onyo wala malezi. Ni kama moto mwituni wasifia, unachukua yote halafu na
Hedigero.
Ndo mimi.
Bila shaka unahusika na haya, si ndio?
Nilipokuambia kwamba naweza kufanya kitu chochote kile na mtu yote asiniulize kuamini.
Lakini mimi sina kosa.
Kosa lako ni kukaa karibu na HP Mary.
Mimi HP sina mahusiano yoyote.
Mary, usikatae. Sawa, mi naamini una mahusiano naye. Tena sio kuamini, tunajua kabisa. Na nilikupa onyo, hukunisikia.
HP.
Nadhani nitakuwa nimechelewa kidogo eh?
HP.
Edgar. Ndimi.
HP.
Naam.
HP unafanya nini?
Waambiwa rudi nyuma. Waambiwa rudi nyuma.
Ndio. HP.
Waambiwa rudi nyuma.
Nimeona. HP unafanya nini?
Utamwachia Mary aende au nifanye nilichokuwa nimepanga kufanya?
Fanya unachokifanya, Meli simwachii na Meli hatoki hapa.
Narudia mara ya pili. Utamwachia Mary aende au nipange au nifanye nilichopanga kufanya?
Fanya, Meli simwachii, hatoki hapa Meli.
Tulia.
Anjo mnyang'anyi simu.
Oh shit. Nini hiki? Kesi.
HP umefanya nini HP? Umefanya nini?
Hii ni kesi.
Umeupload.
Tulia. Nilikuuliza mara mbili mbili, nifanye nachotaka kufanya au utamwachia Mary?
HP, huoni kama hii ni kesi kubwa shuleni, huoni? Huoni kwamba umefanya kitu gani hichi?
Tulia, tulia. Tulia hivyo hivyo. Rebecca, tulia. Nini? Na huu ndio umuhimu wa kuwa na 5G. Mama yetu katuletea. Hivi nilikwambia mara ngapi kuhusu hili swala? Rebecca, nilikwambia mara ngapi?
Meli nilimpa onyo hakunielewa. Kwa hiyo ulitaka mimi nifanye nini?
Tuliongea nini? Tuliongea nini kule? Tukaongea nini? Tuliongea zaidi ya mara ngapi tunaongea? 2 times. Mara mbili.
Meli hakunielewa. Unataka mimi nifanye nini sasa? Hakunielewa huyu.
Sasa wangu unachukua uamuzi kama huo. Unateka mtu, natoka kule, nafuatilia watu, najua ni watu wabaya, kumbe ndo unakuja unafanya ubaya kama huyu hapa. Mary. Unamteka Mary.
Ndiyo nimemteka kwa sababu yako.
Fresh. Sawa.
HP.
Kaa mbali na mimi. Tushamalizana. Tutakutana shuleni. Tushamalizana.
Lakini HP.
Penzi la dharura limejaa mishale, linasema usiku bila onyo wala malezi. Ni kama moto mwituni wasifia, unachukua yote.